Umeinuliwa juu, Yesu. Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu,
Sasa anguko linaanzia kwenye kupuuza makatazo. Pale ndio ukengeufu unaanza. Unapuuza makatazo. Kuna lugha Mungu atakuzuia mpaka kwenye simu. Akikupigia mwanamke, kuna lugha huwezi kuongea naye kwenye simu. Hizo lugha zinamfaa mke wako au mume wako tu. Hata kama mnafanya naye huduma, kwa nini Mungu atakukataza kwamba hii lugha sio?
umeinuliwa juu, Yesu. Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa.
Nyanyua useme nami jioni ya leo, Roho Mtakatifu, zibua masikio yangu yapate kusikia sauti ya neno lako jioni ya leo, katika jina la Yesu. Niwezeshe Bwana kukuelewa leo. Niwezeshe Bwana kuona utukufu wako juu ya maisha yangu jioni ya leo. Ninanyenyekea kwako. Sema nami, e Bwana, niko tayari kukusikia leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Naomba uketi. Somo ambalo tunaendelea nalo, somo ambalo tunaendelea nalo kwenye semina hii nasema ushindi, ushindi. Nasubiri ninyi mkae alafu niendelee. Kwenye semina hii linasema ushindi dhidi ya vitu au mambo yanayoharibu mwelekeo sahihi wa maisha yako kimungu. Mwelekeo sahihi wa maisha yako kimungu. Amen. Nilikwambia kazi ya mwelekeo ni kukuonyesha njia ya kufikia hatima njema ambayo Mungu alikukusudia. Maana yake ndani ya mwelekeo kuna njia. Mwelekeo ndio unaokuonyesha njia ya kwenda. Mwelekeo ndio unaokuonyesha njia ya kwenda. Tunapozungumza juu ya mwelekeo sahihi, maana yake uko mwelekeo usio sahihi. Sasa sisi kwenye semina hii tunajifunza juu ya mwelekeo sahihi wa maisha yako kimungu. Kazi ya mwelekeo ni kukuonyesha njia ya kufikia hatima yako, hatima yako njema ambayo Mungu alikukusudia. Na nilikueleza kupoteza mwelekeo ni kupoteza dira, ni kupoteza maono, ni kupoteza thamani yako, heshima yako na kadhalika. Mtu aliyepoteza mwelekeo, haijalishi ana upako kiasi gani, haijalishi ana jina kiasi gani, haijalishi ni bishop, haijalishi ni askofu, haijalishi ni mhubiri, haijalishi ni profesa, haijalishi ni nani, akipoteza mwelekeo anaipoteza heshima yake, anapoteza maono, anapoteza dira. Kwa hiyo na kanisa linapopoteza mwelekeo, linapoteza heshima yake katika ulimwengu wa roho.
Linapoteza maono, linapoteza dira, linapoteza thamani yake. Haleluya. Kiongozi anapopoteza mwelekeo, anapoteza dira, sio yeye tu, bali hata kwa wale anaowaongoza. Ndio maana ni muhimu sana kujua mwelekeo sahihi, na hasa wa maisha yako kimungu. Mwelekeo sahihi, kwa sababu usipojua utagesi, utakuwa unabahatisha njia za kupita, au ni hii au ni hii au ni hii. Nilikusomea kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 2 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. Usichoke kusikiliza, sikiliza kwa makini. Na usije ukasema tulisoma hakuna kitu kipya. Hakuna, kipo kitu kipya tena. Amen, amen. Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Nitaluka, nitakuja kusoma ule wa 36 mpaka wa 37. Neno la Mungu linasema, ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana, tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, mlivyouzunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini, nawe waagize watu uambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa watu, uambie mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa Esau waketio Seiri, nao watawaogopa. Basi jiangalieni nafsi zenu sana, msitete nao, kwa maana sitawapa katika nchi yao kamwe, hata kiasi cha kukanyaga wayo wa mguu, kwa kuwa nimempa Esau milima ya Seiri kuwa miliki yake. Mstari wa 36 na 37 unasema, kutoka Aroeri iliyo katika ukingo wa bonde la Arnoni, na huo mji ulio ndani ya bonde mpaka kufika Gileadi, hapakuwa na mji uliokuwa mrefu kutushinda. Bwana Mungu wetu aliiweka wazi yote mbele yetu, ila nchi ya wana wa Amoni hukuisongelea, upande wote wa mto wa Yaboki na miji ya nchi ile ya milimani, na kila mahali alipotukataza Bwana Mungu wetu. Haleluya. Kitu gani nataka uone hapa, unisikilize. Mungu anapoachilia mwelekeo kwenye maisha yako, hautatembea vile unavyojisikia. Ndani yake kuna makatazo. Sema makatazo. Ndani yake kuna makatazo. Kuna watu hatataka ushikamane nao, sio kwa sababu ni wenye dhambi sana, ila kwa sababu hataki tu ushikamane nao. Amen, amen. Na wanaweza wasiwe na shida yoyote ile, lakini atakukataza. Ninaposema kushikamana nao ni tofauti na kufanya nao kazi. Unaweza ukafanya nao kazi kazini, lakini ushikamane nao. Unaweza ukasali nao kanisa moja, lakini hushikamani, na unawapenda kabisa, kwa sababu habari ya kupenda sio uchaguzi, ni lazima. Haleluya. Yaani hiyo ni lazima. Unamtaka Mungu, lazima ujue kupenda. Na sio kumpenda mtu anayeweza kukusaidia, hata asiyeweza kukusaidia. Na sio kumpenda mtu anayekusema vizuri, hata anayekusema vibaya. Na hasa anayekusema vibaya ndio unatakiwa umpende zaidi. Hapo pagumu. Jina la Yesu litukuzwe. Kwa hiyo nisikilize kwa makini. Biblia inasema hawa ndugu, Musa anatueleza, anasema ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu. Angalia, unaona neno njia ya bahari ya Shamu.
Anaposema tukashika safari yetu kwenda jangwani, maana yake Mungu anawapa mwelekeo kwamba msiende milimani. Inawezekana kulikuwa na njia ya milimani, lakini Mungu anawapa mwelekeo wa kupita wapi? Jangwani. Alafu anasema tukashika njia ya kwenda kupita bahari ya Shamu. Mungu anapowapa mwelekeo wa kupita jangwani, ndani yake wanaiona njia ya kupita bahari ya Shamu. Kitu gani tunajifunza hapo? Ndani ya mwelekeo kuna njia. Njia utakayopita kufikia mahali Mungu anataka ufike. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Anasema Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Anayezungumza ni kiongozi. Anasema Bwana akamwambia, sasa inatosha kuzunguka mlima huu, geukeni upande wa. Lile neno geukeni upande wa kaskazini, geukeni tunaelewa ni kugeuka, si ndio? Kuacha kwenda ulikokuwa unaenda uende kule unakoelekezwa kwenda. Sasa lile neno upande wa kaskazini, lile neno upande wa kaskazini, upande wa kaskazini linaonyesha direction. Kwa lugha ya Kiswahili, mwelekeo. Kwa nini asiseme nendeni kusini? Anawaambia geukeni upande wa kaskazini. Kwa hiyo wakati Mungu anamwambia Musa na Musa akawaambia wana wa Israeli, ule mwelekeo ndio uliowatoa kwenye lile eneo la kuzunguka muda mwingi. Mwelekeo ndio uliowapa sura mpya, uliowapa mwongozo mpya wa kutoka mahali walipokaa mwaka kwa mwaka, mahali walipokaa kwa muda mrefu, wakapata huo mwelekeo wa kupita. Sasa angalia, walipoanza kufuata, angalia Mungu anachowaambia. Anasema na uagize watu uambie. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya mwelekeo, Mungu anapokupa new direction, ndani yake kuna commands, ndani yake kuna maagizo. Hautafuata mwelekeo wa kimungu kiholela holela. Ndio maana unakutana na mtu anakuambia Mungu aliniambia kwamba nitafika pale. Ni kweli alisema, na mimi sina shaka na wewe, lakini ndani ya kusema huko alikupa maagizo gani? Mungu aliniambia sitakuwa mkia, nitakuwa kichwa. Ni kweli kabisa. Na hata ukiingia kwenye kuomba unasema imeandikwa, mimi ni kichwa, mimi sio mkia, lakini umeshakuwa kichwa. Mweze jirani yako, umekuwa kichwa sasa. Anasemaje? Ni kweli kabisa, na neno na ndio maisha yako ya kuwa kichwa, sio mkia. Kuwa kichwa. Biblia inasema, mtumishi wa Bwana, kwa damu ya mwana kondoo tumenunuliwa na kufanywa kuwa makuhani na wafalme, nasi tunamiliki juu ya nchi. Muulize, unamiliki wewe? Sijui unanielewa vizuri. Ni kweli imeandikwa, imeandikwa, wala hakuna shaka, imeandikwa. Lakini wazungu wanasema it is a process, ni mchakato. Sema mchakato. Nimeongea Kinyakyusa. Mchakato. Kwamba ni kweli Mungu amesema, kama ambavyo wana wa Israeli wakiwa Misri, Mungu alitokea tu akawaambia mnatoka hapa mnaenda wapi? Kanani. Unafikiri walitoka tu huu Kanani? Mungu akasema si mnataka kwenda Kanani? Njia ni hii. Safari ya kwanza wingu likawapeleka kwenye mlima Sinai. Kabla hata hawajafika mlima Sinai, kwanza wakakutana na vinkolonkolo njiani, bahari ya Shamu. Wanasema tunafia hapa sasa.
Kwa nini usingetuacha kule kule? Wakati wanatoka walishangilia. Wamekutana na kikwazo wakaanza kukumbuka, bora hata nisingeokoka. Ndio nakufa sasa. Biblia inasemaje? Mungu akamtumia Musa, bahari ya Shamu ikapasuka, si ndio? Wakavuka. Walipovuka wakatembea mpaka mahali panaitwa mlima. Mlima gani? Mlima Sinai. Hizi habari, bahari ya Shamu imepasuka kwenye Kutoka 14. Kutoka 19 ndio wamefika mlima Sinai mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu wamefika mlima Sinai. Walipofika mlima Sinai, unajua ungekuwa ungejiuliza sasa hiyo Kanani ndio tunafika lini? Yaani bado tuko mlimani. Walipofika mlima Sinai, Mungu anawaambia sio swala la kwenda hivi hivi Kanani, nimewakomboa sawa, lakini kwenye huu mlima tukubaliane. Makubaliano tena, Mimi nimewakomboa, ndio, tukubaliane. Kutoka 19 Mungu anaweka makubaliano. Anasema ikiwa ninyi mtayashika maagizo yangu na mkalishika agano langu, ndipo ninyi nitakapowafanya kuwa tunu duniani. Tunu, kitu cha thamani. Alafu sio hivyo tu, nitawafanya kuwa taifa takatifu. Kwa hiyo taifa la Israeli halikuzaliwa Misri, limekuja kuzaliwa mlima Sinai. Ndipo Mungu analitambulisha kama nini? Kama taifa. Na akaingia agano na wao, akawapa maagizo kwamba najua njia nitakayowapa. Zilikuwepo njia mbili. Wale wanaosoma Biblia wanagundua ilikuwepo njia ya mkato, lakini Mungu alipowatazama akasema vita watakayokutana nayo njia ya mkato hii watakata tamaa njia. Kasome Biblia yako. Mungu alikuwa na njia hizi ya kupita kwenye mkato na ya kuzunguka. Akawatizama akasema Pia Biblia inasema aliona kwanza silaha zao ni butu. Akasema vichwa vyao hivi haviwezi kupita hii njia ya mkato, ngoja niwazungushe ili wakafike huko. Sasa wanakubaliana. Ukisoma ile sura ya 20, Mungu anawapa amri, sheria. Ukisoma sura ya 21 unaona anaendelea kuwapa maagizo, sheria mbalimbali. 22, 23, 24 unaona anaweka mpaka agano la damu, na kinaandikwa kitabu cha agano kwa mara ya kwanza na kinasomwa mbele ya wana wa Israeli. Kwa hiyo ukienda pale pote utaona Mungu anaweka makubaliano. Hasa kitu gani nilitaka nikwambie? Mungu anapokupa mwelekeo sahihi wa maisha yako, ndani yake kuna maagizo. Sema maagizo. Ndani yake, ndani ya hayo maagizo kuna makatazo. Mungu ameniambia mimi ni mtumishi, usifikiri utaishi kisawa na kila mtu. Ndani yako kuna vitu atakukataza ambavyo wengine wameokoka kama wewe wakifanya sio kosa, ila ukifanya wewe hey. Hey. Ah. Yaani wenzako wakifanya no problem, hakuna kinachotokea. Fanya wewe, huendi kule Mungu alikotaka. Lakini mwingine akifanya wala no problem, hakuna shida. Alafu nasema Mungu, mbona wote tumeokoka, wenzangu wanafanya wala hakuna shida, na wala sio dhambi. Ninaposema sio dhambi, usije ukafikiri hicho ninachokizungumza kinakuwa ni dhambi. Yaani ni kitu cha kawaida tu. Yaani kuna vitu wengine wakicheka wala hakuna shida, ila ukicheka wewe, yaani wenzako wanacheka, wow, jamani leo nimefurahi, na wewe unafika pale, unasikia kukosa amani. My God, mbona wenzangu wanacheka hawana shida, mimi nimecheka tu Mungu, mbona wala sio dhambi? Anakuambia hivi, kwa wao sio dhambi, lakini kwako wewe huruhusiwi kucheka hiki. Ndio unasikia mtu anakuambia, mtumishi, nafikiri mimi nina shida, kuna vitu nikicheka nakosa amani, wenzangu wanacheka wala Wewe ni tofauti na wao. Mwelekeo wako haufanani na wako. Na ndio shida, Wakristo wengi hawajitambui, mpaka kwenye ofisi zao, mpaka makazini. Anataka kuishi maisha ya kucompromise, yani maisha ya usawa usawa, kwamba anachofanya mwingine na yeye afanye. Haiwezekani. Angalia hawa ndugu wanachoambiwa. Mungu anawaambia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema waagize watu waambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa watu. Uwaambie mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa Esau waketio Seiri, nao watawaogopa. Yaani mtakapokuwa mnapita mpakani, sio kwenye nchi yao, watawaogopa. Sasa ile wakiwaogopa, msije mkajaa kiburi, mkasema kwanza watu wenyewe dhaifu, mkanyanyua miguu yenu kuingia kwenye nchi yao. Marufuku. Mungu anawakataza, anasema watawaogopa. Lakini angalia kitu anachosema. Anasema basi jiangalieni nafsi zenu sana, msitete nao. Maana yake msishindane nao, msiweke vita na wao. Wewe unaweka vita na watu bila sababu, bila sababu. Wengine humu ni Wakristo, mmeokoka, mnaweka vita na majirani zenu bila sababu, bila sababu. Unamsema tu jirani yako bila sababu. Amejionaje? Alipita kunisalimia, kumbe mwenzako naye alikuwa na stress zimemchanganya. Kwa amepita pale hata hajakuona sana, hakutusalimia. Nafikiri kwa sababu amenunua wax mpya, kwani amekukataza wewe kununua? Jina la Yesu litukuzwe. Kwa hiyo unaweka vita, na hasa ukiona labda ni mnyonge, unamzidi, unasema kwani atanifanya nini? Atanifanya nini? Alafu unasema naelekea mbinguni. Wewe una matatizo makubwa sana. Eti kwani atanifanya nini? Kwani nakula kwake? Kwani naomba cha mtu hapa? Bado hujajielewa. Mwambie jirani yako bado hujajielewa. Jina la Yesu litukuzwe. Na sasa hivi unasema umeokoka eti. Unisikilize. Akawaambia msitete nao, maana sitawapa katika nchi yao kamwe, hata kiasi cha kukanyaga wayo wa mguu, kwa kuwa nimempa Esau mlima Seiri kuwa miliki yake. Kwa hiyo unaona kwenye ulimwengu wa roho Mungu anagawa visehemu. Narudia tena, Mungu anagawaga nini? Visehemu. Unaweza ukawa mtumishi, usifikiri kila mahali utakanyaga. Ukikanyaga mahali ambapo sio pa kwako, hutapata kibali. Nakueleza. Na utaishia kusema Mungu yuko wapi? Mbona nimemuomba sana Mungu? Mungu anagawaga. Mungu hataki magomvi kwa watoto wake. Ukiona tunagombana kanisani, ukiona tunagombana kwa sababu sisi ni watumishi, mwingine anasimama kwenye Radio Baraka anasema haleluya. Mwingine anakuja pale anasema huyu aliyeongea hajui lolote. Mimi nina waumini wengi, mpaka naoneaga huruma wa Kristo. Sijui unanielewa. Rafiki yangu mmoja aliniambia kule Dar es Salaam, akasema mtumishi, nilipata shida sana. Akasema nimeenda kanisa moja, mtumishi akatokea wa kwanza akahubiri. Niwahi kuwapa mfano huu mahali fulani. Akahubiri habari ya Zakayo. Akasimama pale akasema sikia neno la Bwana. Zakayo akapanda juu ya mti. Kupanda juu ya mti ni imani yako. Unataka kumuona Yesu lazima upande juu ya mti. Unataka kumuona Yesu lazima upande juu ya mti. Mti ni imani yako. Panda juu ya mti, pandisha viwango vya imani, utamuona Yesu. Jumapili iliyofuata akaja mhubiri mwingine. Wengine mmekaa juu ya miti hamjashuka.
Miti ni kanisa lako, miti ni dhehebu lako. Ndio maana Yesu haingii nyumbani mwako. Umebaki tu unamuona juu ya mti, umekaa juu ya mti. Shuka juu ya mti. Kwani wote hawajahubiri vizuri? Mbona mmecheka sana? Umeona mambo yalivyo magumu nyakati tulizo nazo, alafu wote umewasikiliza. Huyu kamaliza kapiga na mwembo zake pale, pepo toka, mapepo yakapiga ng'aa. Na mwingine naye kamaliza, shuka juu ya mti. Mti ni dini yako, mti ni dhehebu yako, umeng'ang'ania dhehebu lako kuliko Yesu. Shuka. Wainjilisti nyinyi mna maamuzi. Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi wananielewa? Alipata wakati mgumu sana. Amen, amen. Sasa usije ukafikiri wote hawajasoma Biblia, wote wamesoma nini? Alafu bahati mbaya sasa wote wakahubiria madhabahu hiyo hiyo. Nini kinatokea? Na hii ndio mbaya sana, hasa kwa wachungaji wenu wanaowaongoza makanisani. Kama analala tu anaamka anasema mhubiri fulani njoo hubiri, mtu fulani njoo. Unajua leo watu hawataki kumsikia Mungu, ni nani anatakiwa kuja, ni nani hatakiwi kuja. Wote wanaweza kuwa wahubiri wazuri, walimu wazuri, lakini Mungu anamtaka mtu gani kwa wakati huo? Sasa ukishajivuruga kwa kuwa sasa watu kuomba hawataki, kumsikiliza Mungu hawataki, wanataka simple simple tu. Ndio maana sehemu nyingine watu wakitualika kwenye semina wanapata wakati mgumu sana mchungaji. Kwa sababu ukinialika kwenye semina na kuuliza swali, Mungu amekwambia nini? Utasikia Mungu ametuambia, tumesikia tu msukumo. Ala. Kwa hiyo mna malengo gani? Niwauliza vijana fulani wakasema hatuna malengo. Nikasema rudi kwa viongozi wako waambie kama hamna malengo siji. Kwa sababu ni mbaya sana kutumia nguvu nyingi na muda mwingi kwa watu ambao hawana malengo, hawajui wako wapi, wanatakiwa kwenda wapi. Haleluya. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akawazuia, anasema wala msije mkakanyaga. Maana yake nini? Akawakataza. Ndani ya mwelekeo kuna makatazo. Na bahati mbaya Wakristo wengi wanapuuzia makatazo. Yaani kuna vitu Mungu hataki ufanane na mwingine, unalazimisha kufanana naye. Mnapuuzia sana. Kuna vitu Mungu anakukataza wewe binafsi, lakini kwa kuwa kundi zima linafanya unasema mimi nitakuwa tuna matatizo. Kwani kuna shida gani? Mbona hata sijasoma kwenye Biblia imeandikwa ni dhambi. Kwani dhambi iko wapi? Unajua kuna watu huwa wanakatazwa kabisa, hata akiingia kwenye ibada anaambiwa, yani sio kwamba kwa kuwa ameandika tu kanisani, hata akienda tu kwenye mazoezi ya kwaya anaambiwa switch off your phone. Zima simu yako. Anasikia kabisa rohoni, lakini anafika kwenye mazoezi anakuta mbona wote wanapiga stori na wote simu zao ziko on. Kwani kuna shida gani? Kwa hiyo anakataa kile kitu. Kumbe Mungu anajaribu kumuonyesha kwamba hata kama wenzako hawazingatii haya, wewe kuna mahali nataka kukupeleka ni tofauti na hawa unaokaa nao. Sasa watu hawataki kujitambua. Kuna makatazo. Nilichotaka uone ni makatazo. Ukiona ile mstari wa 36 na ule wa 37 utaona Musa akizungumza anasema hapakuwa na mji uliokuwa mrefu kutushinda. Yaani mahali Mungu anapokupa mwelekeo wa kupita, hata kuwe na mapingamizi namna gani, lazima utashinda. Haleluya. Ndio maana anasema Bwana aliuiweka wazi. Maana yake Mungu ndiye aliyekuwa anawapigania kufungua maeneo yaliyofungwa.
Huoni hawa ndugu wakiomba Mungu tufungulie, Mungu kwa kuwa walikuwa tayari kufuata mwelekeo wake, yeye alitangulia mbele yao kufungua. Na maeneo mengine anasema hivi, anasema hapakuwa na mji uliokuwa mrefu kutushinda. Bwana Mungu wetu aliiweka wazi yote mbele yetu, ila nchi ya wana wa Amoni hukuisongelea. Pale maana yake hukuisogelea, yani hata kuisogelea tu hukuisogelea. Alafu anasema hivi, upande wote wa mto wa Yaboki na miji ya nchi ile ya milimani, na kila mahali alipotukataza Bwana Mungu wetu. Kila mahali alipotukataza. Katika siku za mwisho tunazoishi, watu hawazingatii makatazo. Mambo ambayo Mungu anakukataza, watu hawazingatii. Watu wanataka wamuone Mungu, wanataka waone mambo mazuri yatokayo kwa Mungu, lakini hawazingatii miongozo ya Mungu. Makatazo hawazingatii. Hawazingatii makatazo. Mungu anakukataza, husikii. Anamuinua mtu kuja kukuonya, husikii. Anafanya hivi, husikii. Ndio kwanza unaendelea. Huwezi kuifikia hatima njema. Narudia tena, hautaweza wala haitatokea ukayafikia maisha ambayo Mungu alikukusudia. Sisemi hujaokoka, unaweza ukawa umeokoka. Lakini mtu yoyote ambaye hazingatii vitu ambavyo Bwana anamkataza hawezi kufika. Unisikilize, kwa sababu ukengeufu hauanzii kwenye kuzini. Hauanzii. Ukiona umefikia kwenye kiwango cha kuzini, wewe sio umekengeuka, wewe ndio umeshakufa. Wewe ni marehemu. Unanielewa vizuri? Ukengeufu hauanzii hapo. Yaani umeshafika unafanya uzinzi, umeshakuwa marehemu. Kwa sababu anguko sio kuzini. Yaani kuzini ni matokeo ya anguko. Unanielewa ninachosema? Yaani ukienda kufanya uzinzi ni matokeo ya anguko. Anguko sio kuzini. Yaani mtu anapozini alishaanguka muda mrefu sana. Kwa ulishakuwa marehemu. Unakuta mtu anasingizia kabisa na anafikiri ni masingizio mazuri. Anakuambia unajua mume wangu hakai nyumbani, kwa nikajikuta nimeanguka. Sio ukajikuta umeanguka, ulishaanguka kabla hujajikuta. Mpaka umeshajikuta. Shaanguka muda mrefu sana. Unanielewa vizuri? Sio nikajikuta. Yaani mpaka umekuja kujikuta mwenyewe, unafikiri uliangukia wapi? Uliangukia mahali ambapo ulikuwa bado hujajikuta. Kwa hiyo umekuja kujikuta, umejikuta huko kwenye kaburi la uzinzi. Kumbe nimeshazama huko kaburi. Amen, amen. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Sasa anguko linaanzia kwenye kupuuza makatazo. Pale ndio ukengeufu unaanza. Unapuuza makatazo. Kuna lugha Mungu atakuzuia mpaka kwenye simu. Akikupigia mwanamke, kuna lugha huwezi kuongea naye kwenye simu. Hizo lugha zinamfaa mke wako au mume wako tu. Hata kama mnafanya naye huduma, kwa nini Mungu atakukataza kwamba hii lugha sio? Na ndio maana kuna message huwezi kuandika. Mungu atakukataza. Sasa unaweza kuona ni vitu vya kawaida, lakini vile vile ni vitu vidogo vidogo ambavyo vinaanza kutengeneza click ndani yako. Nyufa. Unanielewa ninachosema? Na zile nyufa huwa zinaanza kufyonza nguvu za Mungu. Kama ulikuwa na nguvu za Mungu, ndio maana unaweza kukuta wengine anaishi ni kama jangwa jangwa hivi.
Lakini kufunga anafunga, kuomba anaomba, kuna nyufa nyingi ndani yake. Kwa nini? Kwa kutotii makatazo. Kuna mambo Roho wa Mungu atakukataza kabisa. Yaani unaweza ukakuta kuna watu wanajadili kitu, ukafika tu pale, kitu wanachojadili wala sio cha ajabu sana, lakini unarudi nyuma. Kwa nini Mungu anakukataza? Kwa sababu anajua kule anakotaka kukupeleka, haya mambo ukiyasikia yatakuharibu usitembee kwenye mwelekeo sahihi. Haleluya. Kuna maeneo atakukataza kutembelea, sio kwa sababu ni dhambi. Nasema kwani kuna shida gani? Mbona nilimwona hata mchungaji kapita hapa. Ni mchungaji lakini sio wewe. Mbona nilimuona bishop kapita hapa? Ni bishop lakini sio wewe. Kwa sababu kila mtu Mungu ana mwelekeo wa maisha yake. Kuwa na cheo, kuwa na kipawa, kuwa mhubiri, kuwa mwalimu haimaanishi kwa kuwa utamkuta mwalimu mwingine anafanya hiki na wewe ukifanye. Haiko hivyo. Kila mtu ana mwelekeo. Na bahati mbaya hapa kanisa la Mungu leo, ukija kwenye vijana, ukija kwenye utumishi, ukija kwenye kwaya, ndio kabisa. Ukienda mpaka kwenye maombi, unaweza ukafika kwenye maombi, watu wamekaa kwenye maombi, mtu anaanzisha ajenda, tumuombee mtu fulani. Mnafikiri mnajadili, kumbe mmeleta umbea kwenye maombi. Alafu unasikia ndani yako unakosa amani kabisa, ondoka. Waambie wapendwa, nina dharura, tutakutana maombi mengine. Mtu anawaletea ajenda, sikiliza vizuri, hii ajenda ni ya roho au anataka atuingize kwenye mkenge wa kumsengenya mtu kwenye chumba cha maombi. Kwa ukishasikiliza tu unamwambia kesho, kesho tutakutana. Kesho. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakukataza kwamba hiyo hapana. Wewe unasema tu labda nitakuwa na shida. Sasa si tuko kwenye maombi, kwa nini nakosa amani? Hii ni vita hii, navunja, naharibu. Kumbe Mungu anakuambia hapa sio sahihi. Haleluya. Unaenda kwa mtumishi, unaenda unasema nataka nikapate msaada wa maombi. Unafika kwa mtumishi, umefika kabisa, alafu ndani yako unasikia kukosa amani, na unasikia ndani yako kila ukitaka kumsogelea unakosa amani, ila ukianza kurudi unasikia amani. Unajaribu kuichunguza ile amani kwamba ni ya duniani au ni ya Mungu. Unajaribu kuhangaika, unajilazimisha, lakini unakuta kadri unavyosogea unakosa amani, na unasikia ndani yako watu wanasemaga kitu, kumbe ni Roho Mtakatifu anakuambia ondoka, ondoka, usisogelee huyo mtumishi, hata kama upako wake mwingine ameshuhudia umemfungua, wewe ondoka, ondoka. Inawezekana jana alikuwa mtumishi, lakini leo sio mtumishi. Jina la Yesu libarikiwe. Mnanielewa anachosema? Atakugonga alama anapokuwekea mikono ambayo hutajua ilikotoka. Jana inawezekana alipokutana na huyo aliyekushuhudia alikuwa ni mtumishi, lakini leo sio mtumishi. Kwa ukisikia hicho kitu ndani, hata kama una shida, mwambie Mungu nisaidiage kwa namna hii, siwezi kwenda. Narudi. Ndio sababu watu wengi wanapotea sana leo. Na haya mafundisho mara nyingi mimi nakueleza sio rahisi sana kuyasikia hivi ukiambiwa. Utaambiwa tu Yesu anaweza, Yesu anakusaidia, lakini nataka nikueleze, ikiwa unataka maisha halisi ambayo Mungu alikukusudia, Lazima ujue mwelekeo wa maisha yako kimungu. Na kwenye semina hii nilikwambia toka siku ya kwanza, ni maombi yangu kwamba kila anayehudhuria semina hii apokee mwelekeo mpya wa maisha yake kimungu. Jina la Yesu litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo tumeona hapo makatazo, na pale chini amesisitiza alipotukataza Bwana Mungu wetu. Hebu tuone kwenye Agano Jipya. Jana nilikusomea kwenye kile kitabu cha Yohana 16 mstari wa 13 juu ya Roho Mtakatifu, Roho wa kweli atakavyowaongoza awatie kwenye kweli. Na Yesu anasema hatasema kwa habari zake mwenyewe, isipokuwa yote atakayoyasikia kwangu. Amen. Kwa Roho Mtakatifu anaachilia yale ambayo yanaendelea mbinguni, yanaendelea kwa Baba, yale yaliyo kwenye moyo wa Mungu, Roho Mtakatifu anayo. Kwa hiyo ukipata neema ya kuongozwa na huyu Roho, ukipata neema ya kuwa na ushirika na yeye, ndani yako ataachilia yote yaliyo kwenye moyo wa Mungu, kwa sababu kwanza yeye anajua lugha ya Mungu, anaijua. Amen. Anajua mawazo ya Mungu ambayo Mungu anakuwazia. Anajua vikao vinavyoendelea. Anajua upande wa Mungu, anajua na upande wa shetani, kwa sababu Roho wa Mungu ndiye Mungu pia. Na ndio maana Biblia inasema anajua mafumbo yote. Mafumbo yote Roho wa Mungu anayajua. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 2, ukianzia ule mstari wa 9, utaona mambo ambayo hata jicho halikuwahi kuyaona wala hayakuwahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu. Hayo mambo Biblia inasema aliwaandalia wampendao. Mungu aliwaandalia. Lakini hayo mambo ambayo Mungu ameandaa hayajawahi kuingia hata kwenye moyo wa mwanadamu. Maana yake kumbe kuna mambo ambayo hata wewe huyajui, lakini Mungu alishakuandalia. Oh, ngoja tusome. Ngoja tusome. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 9 anasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Haleluya. Nataka uone tu huo mstari wa 9 kwanza. Mambo ambayo Mungu aliwaandalia. Neno aliwaandalia ni wakati uliopita, si ndio? Aliwaandalia, maana yake alishawaandalia wale wampendao. Yaani kuna mambo Mungu alishayaandaa. Saa unapoanza kumpenda, kuna mambo Mungu alishakuandalia. Sio kila mtu, ila anasema wale wampendao. Hayo mambo anasema hivi, hata macho hayajawahi kuona, wala hayajawahi kuingia kwenye sikio, hayajawahi kusikika kwenye sikio la mtu, wala hayajawahi kuingia kwenye moyo. Maana yake hayajawahi kuwa hata mawazo ya mtu. Lakini hayo mambo amewaandalia wampendao. Haleluya. Narudia tena hapa. Maana yake ni hivi, wewe unaishi hivi, kuna mambo Mungu alishayaandaa tayari. Tayari alishaandaa. Saa unapoanza kumpenda na kuishi kwa kumpenda Mungu, unisikilize, yale mambo yapo tayari. Na kama yapo tayari, aliwaandalia wampendao. Sasa mambo haya yenyewe anasema hata macho hayajawahi kuona, hata masikio hayajawahi kusikia. Ndio maana hayo mambo yakitokea kwako, Biblia inasema unageuka wewe kuwa mithali. Kwa nini unakuwa mithali? Kwa sababu watu wanavyokujua na mambo yatakapoanza kutokea yanabadilisha jina, yanabadilisha watu wanaanza kushangaa, yule tunayemfahamu mbona sio huyu? Kwa nini? Kwa sababu hata wao hawajui mambo ambayo Mungu alikuandalia. Haleluya. Sasa hayo mambo Mungu huwa anayafunua vipi kwa wale wampendao?
Angalia mstari wa 10. Anasema hivi, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Angalia lile neno ametufunulia. Ukisikia kitu kimefunuliwa, maana yake ni kitu kilichofichwa. Mungu hawezi kuweka mambo yake peupe peupe, haiwezekani. Yamefichwa. Na yamefichwa wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ili uyaone, ili uyajue, lazima ufunuliwe. Sema nifunuliwe. Na anayeyafunua hayo mambo ni Roho. Na lile neno Roho lina ara kubwa, maana yake Roho Mtakatifu ndiye anayeyafunua. Kwa hiyo yeye anajua hadi kiwango cha uchumi ambacho Mungu alikiandaa kwa ajili yako. Anajua mpaka standard ya maisha ya ndoa yako, lakini yamefichwa. Anayeyafunua ni Roho. Ndio maana kwenye Yohana 16:13 anasema huyo atakayepokuja atawaongoza. Alafu katika kuwaongoza kwao sio akuongoze kwamba amka leo mguu pande mguu sawa. No, anasema anawaongoza awatie kwenye kweli. Angalia lile neno awatie. Biblia za Kiingereza anasema mdweli. Kudweli maana yake mzamishwe. Haleluya. Mzamishwe ndani ya kweli. Ndani ya kweli. Hasa kweli ni nani? Ni Yesu. Kweli ni Yesu. Hasa kama mnazamishwa ndani ya kweli ambaye ni Yesu, kweli ambaye ni neno la Mungu. Kwa nini mzamishwe ndani ya neno la Mungu? Kwa nini mzamishwe ndani yake? Ndani ya neno la Mungu ndiko kwenye ahadi za Mungu juu ya maisha yako. Ndani ya neno la Mungu, ndani yake ndimo kulimo kuwemo uzima, na huo uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo mtu akizamishwa ndani ya neno la Mungu, ndani ya neno la Mungu anakutana na uzima. Ndani ya neno la Mungu anakutana na nuru halisi, ambaye ile nuru inaondoa giza kwenye maisha yake. Alafu lile giza linapoinuka kupambana naye, giza haliwezi kumshinda, kwa kuwa nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikushinda. Haleluya! Mnanielewa? Kwa nini unashindwa? Haujazamishwa. Unaweza ukawa umezamishwa kwenye maji, lakini sio kwenye neno. Unanielewa ninachosema? Haujazamishwa. Ukizama kule ndani, kuna vitu utatakasika, sio kwa sababu umesema Mungu nitakase. Biblia inasema Yohana 17:17, na neno lako ndio kweli, uwatakase kwa ile kweli, maana neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo neno la Mungu limebeba nguvu ya utakaso. Ndio maana neno la Mungu ni moto, moto uteketezao. Kwa hiyo unapozamishwa ndani ya neno la Mungu, umezamishwa kwenye moto uteketezao. Kuna tabia zinaanza kuteketea, alafu tabia za Mungu zinaanza kuumbika. Haleluya, haleluya. Nani anakuongoza uzame huko? Ni Roho Mtakatifu. Anasema atawaongoza awatie kwenye kweli. Alafu hata ishia tu kuwaongoza, kuwazamisha kwenye kweli. Ukizama ndani ya kweli, nimekuambia kweli ni neno la Mungu, lakini kweli ni Yesu. Ukizama ndani ya neno la kweli, Waefeso 1 mstari wa 3, tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika nani? Katika ulimwengu wa roho, katika nani? Katika Kristo Yesu. Ndani yake Kristo.
Ndani yake. Maana yake baraka zote za rohoni zimeenda kufichwa kwenye ulimwengu wa roho. Wapi? Ndani yake Kristo. Wanaozitaka lazima waingie kwenye ulimwengu wa roho, sio hewani tu, lakini wakazamishwe ndani ya Kristo. Na anayeenda kuwazamisha ndani ya Kristo, ambaye Kristo ndio kweli, ni Roho Mtakatifu. Kuna mtu amenielewa? Jina la Yesu libarikiwe. Unaposema sitaki kuongozwa, sitaki kutaka mwelekeo mpya, maana yake unasema siyataki maisha ya baraka, sitaki uzima, sitaki uponyaji, sitaki miujiza, sitaki kumuona Mungu. That is ndio maana yake. Ndio maana yake. Umenielewa mtu wa Mungu? Jina la Yesu libarikiwe. Unanielewa vizuri? Sasa angalia Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume ile sura ya Matendo ya Mitume sura ya 16. Nataka nirudi kwenye makatazo. Nimekuonyesha kule kwa Bwana Mungu, nikakuonyesha huku Roho Mtakatifu anavyokuongoza kukupa mwelekeo. Mwelekeo. Matendo ya Mitume 16. Nasoma mstari wa 6 hadi wa 12. Sikiliza kwa makini, sikiliza kwa makini. Neno la Mungu linasema hivi: wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu. Atakuonea kule, tumeona Mungu aliwakataza, kuna nchi wasikanyage. Sasa huyu ni Paulo. Amen, amen. Huyu ni Paulo akiwa na Timotheo na timu yake. Anasema wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wale silihubiri lile neno katika Asia. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kuenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Wakapita Misia, wakatelemkia Troya. Paulo akatokewa na maono usiku ule. Alimuona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuhubiri habari njema. Basi tukang'oa nanga kutoka Troya, tukafika mpaka Samothraki kwa tanga moja, na siku ya pili tukafika Neapoli. Na kutoka hapo tukafika Filipi, mji wa Makedonia, mji uliokuwa mkuu katika jimbo lile, mahali walipohamia Warumi. Tukawa katika mji huu tukikaa siku kadha wa kadha. Nataka unisikilize. Haleluya. Ndio maana unaweza ukasema, mtumishi, kabla mimi sijaokoka nilikuwa na maono, nilikuwa na mishemishe. Siku Yesu ameniokoa tu, kila nikiwaza hivi sioni, sioni, sioni. Unajua nini? Umeshatiwa upofu. Yesu anataka abadilishe mifumo yako. Oh, watu hawajanielewa. Unisikilize. Utanielewa tu, unisikilize. Alipotiwa upofu, Yesu unajua alichomwambia? Akamwambia, nenda wakuongoze mpaka mjini. Kwa hawezi kuona, akaenda kukaa, akakaa mjini. Na alipokaa mjini, unajua nini? Yesu akumwambia namtuma mtu aje akuombea. Yesu akamwacha tu. Akamwacha anamuona. Si hivi anakuokoa, anakuwa anakuona tu mbwembwe zako. Je, utamtaka aliyekuokoa au utaendelea na mishe zako? Anakutizama tu. Paulo akaona ile nguma ni ngumu. Wewe unafikiri Paulo kama asingepigwa upofu, akaambiwa tu ile yale maneno alafu akatoka na macho yake anaona, unafikiri angebadilika? Angesema hizi sauti nyingine hizi zinasumbua sana, ngoja nikawanyooshe watu. Lakini alipopigwa upofu, najua Yesu akiona una kiburi anakufanyia kitu ambacho lazima ushuke chini useme wewe ndio bwana mkubwa. Amekaa, Biblia inasema akawa anaomba, akafunga siku 3. Biblia hainiambii kama Sauli alikuwaga anafunga huko nyuma, lakini siku ile alifunga. Alafu anafunga anamlilia huyo Yesu aliyesababisha akawa kipofu. Alafu wakati anamlilia Yesu hakuja kwake. Hakuja kwake kumwambia nimekusikia. Akaenda kwa Anania, akasema, Anania, unamfahamu Sauli wa Tarso?
Akasema, unaongea habari gani bwana? Huyu mtu ni mtu hatari. Tukisikia jina lake tunafunga nyumba. Akasema, sasa nataka uende ukamuombee. Akasema, huyu Mungu naye anatania. Bwana, niende nikamuombee mtu hatari? Akamwambia, yule sio hatari tena, kile ni chombo, kile ni chombo changu kiteule. Tena Biblia inasema chombo changu kite, nenda. Sasa angalia, alipofika tu akamwambia, sikiliza wewe Sauli, Bwana amenituma, yule aliyekutokea. Haya yote akatokea, amesikia maombi yako. Alipomwekea mikono, Sauli amefunga jala chakula siku ya tatu, anawekewa mikono, Roho Mtakatifu akashuka vu. Aliposhuka, Biblia inasema magamba yakamdondoka, pa, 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 pa. Yalipomdondoka chini, anaona, naona, naona. Alipoanza tu kuona, alishasahau kama alibeba na barua ya kwenda kukamata watu. Anakwambia kitabu kiko wapi na mimi nianze kuhubiri. Nataka kuhubiri Injili. Haleluya. Sauli muuaji amebadilishwa, ni mtu mwingine. Lakini hakwenda kuhubiri saa hiyo. Ukisoma Biblia yako utaona walienda kukaa, wakakaa, wakakaa. Ile sura ya 13 kulikuwa na kanisa. Ile kanisa wakawa wamekaa, Biblia inasema wakawa wanafanya maombi na kufunga. Kulikuwa na walimu na mitume, na walimu na manabii, na Paulo naye alikuwepo, na ndugu yake Herode wa kunyonya. Sasa wakiwa pale wanaomba, na Barnaba naye alikuwepo, wakiwa wanaomba na kufunga, Roho Mtakatifu akawaambia, nitengeeni Sauli na Barnaba kwa kazi niliyowaitia. Maana yake wawekeni wakfu. Wale wazee wakasikia, wakawaombea, wakawawekea mikono. Walipowawekea mikono, Biblia inasema ndipo Roho Mtakatifu akaanza kuwaongoza wakina Sauli, wakatelemka. Sasa huyu Sauli amekuja kubadilika jina mpaka anaitwa Paulo, akawa mtume hodari, mtu aliyekuwa muuaji mbaya. Nani amembadilisha? Roho Mtakatifu ameyapindua maisha yake, akamfanya kuwa mtu mwingine. Na Biblia inasema hivi. Sasa huyu ndio tunaona habari zake. Hakutaka tena kujiongoza kwa elimu yake wala kujiongoza kwa hisia zake. Alianza kufuata mwelekeo wa Roho Mtakatifu anakotaka aende. Sasa hapa tuliposoma tunaona alipofika katika mji, alipofika Derbe na Listra, palikuwepo na mwanafunzi mmoja anaitwa Timotheo, ambaye mama yake alikuwa Myahudi lakini baba yake alikuwa mtu wa mataifa. Na mama yake alikuwa ni mtu Myahudi aliyeamini, maana yake aliyeokoka. Na ndio maana imani ya Timotheo ilikuwa ni imani ya bibi yake Lois. Yaani bibi alikuwa na imani, ile imani akaiachilia kwa binti yake. Yule binti akazaa mtoto wa kiume, ile imani ikaenda paka kwa mtoto wa kiume anaitwa Timotheo. Haleluya. Na yule mtoto kwenye hii sura ukianzia kule mwanzoni utaona alikuwa na ushuhuda. Biblia inasema wale ndugu waliokuwa wanazunguka Listra na Derbe walimshuhudia vema, wakasema tumewaona wanafunzi, lakini Timotheo ni wa pekee, maisha yake hayana skendo. Wanamshuhudia vema. Ndipo Paulo akasema, nakutaka wewe uongozane na mimi kwenye huduma kwa kuwa ushuhuda wako. Sasa leo watu wanataka kumtumikia Mungu, cheki magorombwezo yaliyoko kwenye maisha. Nataka kuwa mwimbaji ambaye nikiimba nguvu za Mungu zinashuka. Cheki huko nyuma. Mungu anamtaka na dunia anaitaka. Haiwezi kuwa. Haiwezi kuwa. Mwambie jirani yako haiwezi kuwa. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa unisikilizie ninapomalizia. Angalia. Biblia inasema hivi. Inasema sasa hawa ndugu wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia. Wakapita. Maana yake walikuwa wanatembea. Angalia, wana upako, wana neno la Mungu. Walipofika Frigia na Galatia, wanatamani wahubiri neno, wakakatazwa. Si kile kitu unataka kukifanya ndio unakatazwa.
Unaweza ukakatazwa kitu ambacho hutaki kukifanya. Maana yake yamkini walifika mpaka mahali wakasema tutaweka mikutano hapa, tutaweka mahema hapa, hapa ndipo tutakapowahubiri watu wa Mungu. Wakati wamekaa pale wanawaza hivyo, Roho wa Mungu. Biblia inasema wakakatazwa na Roho Mtakatifu. Nataka ukumbuke makatazo. Jamani, kwani kuhubiri ni kitu kibaya? Ni kitu kibaya? Kwa nini wakatazwe? Maana yake Mungu kuna kitu alikuwa anakitaka, mwelekeo wao. Kwamba Paulo, pamoja na kwamba nimekutia mafuta, lakini kuna mwelekeo wa maisha yako, kuna mahali nataka ufike, sio hapa. Kwa Paulo anaona amejaa upako, ana manguvu. Haleluya, haleluya wapendwa. Haleluya. Roho Mtakatifu akamwambia sio hapa. Pandeni kwenye meli, safari. Jamani, Roho Mtakatifu, cheki hao watu wanatakiwa waokoke, hao watu, we, hiyo haikuhusu, panda. Jina la Yesu libarikiwe. Unanielewa vizuri? Anasema aliwakataza wasilihubiri lile neno katika Asia. Sasa angalia, wakaondoka. Ungekuwa mimi na wewe ungefanyaje? Mimi nina upako, pepo zinatoka. Naanzaje kuendelea na safari alafu nimekuta kwenye hii miji ya Asia. Jamani, kusanyikeni hapa. Haleluya, haleluya. Paulo akatii makatazo. Sema makatazo. Haleluya. Akatii makatazo. Biblia inasema walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia. Umeona, wanajaribu na wao. Kwa hiyo hawana uhakika na wanako kwenda, ila wanajaribu kwenda na huku wakisikia ndani. Biblia inasema wakajaribu kwenda Bithinia. Maana yake wanaanza safari ya kwenda Bithinia, lakini unaona inasema Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Ndio maana kuna vitu unaweza ukavitamani ukasema mbona mwenzangu anauza mandazi yanatoka. Ya. Kwanza mimi nikiakanda nina mahali pa kuuzia, ndio umeenda kununua na unga, alafu Roho wa Yesu anakunyima ruhusa, unasema yatakuwa mawazo yangu tu haya. Ngoja ukipata hasara ndio unarudi kwa Mungu. Mungu, nimetoa zaka, nimetoa sadaka. Yeah. Na Yesu anakuambia ndio ukome. Mimi nilikutuma kwenda kuuza mandazi. Haleluya. Wangapi wananielewa? Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo akasikia Roho wa Yesu akawakatalia, hakuwapa ruhusa. Nataka unielewe hapa pazuri. Hawa ndugu hakukata tamaa. Unajua kuna watu akikatazwa mahali basi anaishia hapo hapo kwamba sasa mbona nimekatazwa, kwa ngoja nikae. Lakini hawa hawakukaa, wakikatazwa hapa wanaendelea. Wanafika mahali wanakatazwa tena, wanaendelea mbele. Mwingine angesema Mungu amenikataza vyote, kwa hiyo mimi naacha. Hawa hawakuacha, wanakatazwa, wanaendelea. Biblia inasema wakapita Misia, wakatemkia Troa, mahali panaitwa Troa. Hapo Troa, Paulo akiwa amelala, akiwa ametulia Troa. Sasa angalia, wametelemkia Troa, wamepita Asia yote, wakaenda Bithinia, kote wanakatazwa. Unaweza ukasema Mungu, tumechoma mafuta yote haya, tumetembea siku zote hizi, basi tunarudi. Miaka yote tunatembea na wewe, unatukataza kila mahali, basi tunarudi. Lakini Paulo alikuwa wa pekee sana. Maadamu Bwana amekataa, acha tuendelee. Biblia inasema walipofika Troa, wakiwa wametulia Troa, ndipo maono yakamtokea Paulo. Anamuona mtu wa Makedonia akiwaonyeshea ishara, njooni, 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 njooni huku Makedonia, huku Makedonia. Ndipo akajua hakika Mungu ametuita tupeleke wapi? Fikiria, kwa nini Mungu asiwaambie wakiwa Frigia na Galatia? Kwa nini Mungu asiwaambie? Kwa nini asiseme tu jamani, nyokeni moja kwa moja Makedonia? Kwa nini Mungu hakusema? Kwa nini Mungu asiseme mwanzoni? Kuna watu hapa unasikia Mungu sema na mimi, usiposema na mimi siinui hata mguu, na Mungu anakutizama. Yaani wewe unanitishia wewe. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu anakushangaza, ni wewe wakunitishia mimi? Wakina Paulo, kwa nini Mungu asiseme pale Galatia? Kwa nini asiseme Wakiwa katika nchi ya Frigia na Galatia, hawa watu wanaongozwa na Roho. Kwa nini Roho wa Mungu asiwaambie? Roho wa Mungu alinyamaza. Alitaka aone utii wao, alitaka aone mwendelezo wao. Biblia inasema Roho wa Mungu alichokuwa anafanya ni kuwakataza tu. Wanataka kufanya kitu, anawaambia hapana. Wakaendelea, wamefika mpaka Bisinia. Kwa nini Roho Mtakatifu asiwaambie tu basi hapa sio penyewe, nendeni pale? Lakini anachofanya anawanyima tu ruhusa kwamba hiki msikifanye. Sasa nifanye nini? Kimya. Ila umeambiwa usifanye. Nifanye nini? Kimya. Unajua kwa nini? Roho wa Mungu alikuwa anasubiri wafike mahali panaitwa Troa. Pale ndipo atakapowaletea maono ya waziwazi, na pale ndipo atakapojua kwamba kumbe hatukutakiwa kuwa huku, tulitakiwa twende Makedonia. Unaweza ukasema niko mahali bado sijapata mwelekeo, kumbe Mungu anataka uendelee mbele, uendelee kutembea naye. Kuna mahali ukifika ataleta maono waziwazi kwamba hapa ndipo ulitakiwa kwenda. Ndio maana hutaki kukata tamaa, hata kama anakukataza kila kitu leo. Kuna mahali anakusubiria, kuna mahali anasubiri ufike akuletee maono. Jesus, kuna mtu hajanielewa hapa. Unafikiri kama Paulo angeishia Galatia na pale Frigia, wangejua kama wanatakiwa kwenda Makedonia? Unafikiri angefika Bisinia akasema mbona umetukataza Galatia, tumezunguka Asia yote umetukataza, tumefika Bisinia nako umetukataza. Wangeishia pale waseme sasa tumechoka, kama kumtumikia Mungu ndio huku, mimi nanyosha mikono naacha. Wangeyaona maono? Nauliza swali, wangeyaona maono? Basi Mungu hajaniita. Angekuwa ameniita angeniambia. Kama mpaka hapa hajaniambia, wangeishia pale, wangeyaona maono ya mtu wa Makedonia. Lakini kwa sababu hawakukata tamaa, pamoja na hali zao, wakaendelea mbele mpaka Troa. Walipofika Troa, ndipo Roho wa Mungu anawaletea picha. Kuna mahali usijizalau hivyo hivyo ulivyo, kuna mahali Mungu anakusubiria. Nakwambia kuna mahali Mungu anakusubiria. Ukifika hapo mahali kuna picha, kuna picha itakuja. Jina la Yesu libarikiwe. Narudia tena, kuna picha itakuja. Wala usijizalau, wala usiseme Mungu asemi na mimi, nimemuomba asemi. Wewe endelea mbele kwa uaminifu, usikate tamaa, usivunjwe moyo. Wanasema tangu ulipookoka, wanasema tangu ulipoanza kumtumikia Bwana, ni kitu gani kimefanyika kwenye maisha yako? Ni wao wanasema, lakini kuna mahali Bwana anakusubiria, kuna mahali Bwana anakusubiria. Nakwambia ukifika hapo mahali utasahau taabu yote ya miaka mingi. Unasema nilioacha nyuma wameniacha. Leo ninaona kila mtu hata aliyeokoka juzi ameniacha. Hujaachwa. Wewe unatakiwa kutembea na Mungu. Usipuuzie. Unajua kuna mtu anaanza kudharau mpaka makatazo sasa. Akishaona kila kitu akiendi, anasema sasa kama kila kitu akiendi, bora nifanye chochote. Usifanye chochote. Mwambie jirani yako usifanye chochote. Haleluya. Narudia tena, usifanye. Na ukumbuke tuko siku za mwisho. Unahitaji mwelekeo wa kimungu. Yesu anaweza akaja wakati wowote. Hakuna mtu anayetembea kwenye njia sahihi ambaye ataachwa hapa duniani siku Yesu akija. Nataka nikwambie ndio sababu na kufundisha hili, kwa sababu Yesu anaweza akatokea, yamkini anaweza akatokea mpaka hapa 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 tulipo. Ndio maana kuna vitu usiruhusu kwenye maisha yako, hata kama watu unaowaamini wanavifanya, lakini maadamu Roho wa Mungu anakukataza wewe, usiruhusu. Haleluya. Hata kama mhubiri unayemwamini anafanya, lakini wewe usifanye. Hata kama unayemwamini sana anatenda, lakini wewe usitende. Kwa nini? Kwa sababu wewe sio yeye. Mungu alipokuleta wewe kuna kitu ameweka tofauti ndani yako mama. Usijizalau hivyo hivyo ulivyo. Unaweza ukasema sina upako, lakini Bwana anakutambua mbinguni. Maadamu jina lako limeandikwa, wewe ni wa maana sana. Hata kama una Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Nazungumza makatazo. Watoto wa Mungu wengi wameumia sana kwa sababu ya kupuuza. Wengine waliletewa mpaka kwenye ndoto, anakuambia usiende huko, akapuuza. Cheki kilichowakuta leo. Wengine wamejikuta ni mateka kwenye ulimwengu wa roho, anatekwa. Wamekuwa ni simba waliong'olewa meno, alafu wamefichwa kwenye mapango. Hata wanapolola, hata wanapounguruma kwenye maombi, sauti yao haipenyi kwa sababu wako kwenye mapango, wameondolewa meno. Kwa hata anapoomba, anaposema Bwana, sauti yake haipenyi, haisikiki. Ndio maana Mungu lazima akuondoe kwenye mapango, akuweke juu ya vilele vya milima, ili unaposema Bwana, sauti yako inapaa na inapenya. Jina la Yesu libarikiwe. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? Wengi wamepuuzia makatazo, na wengine waliiga tu marafiki, wengine waliiga tu ndugu zao, wengine wameiga watu waliowakuta kanisani. Mungu anamkataza akapuuza. Cheki mambo yanayotokea, na shetani anatumia sana hiyo njia. Akiona tu unapuuza mambo Mungu anakukataza peke yako, unasema watu watanionaje? Unasema watu watasemaje? Unasema hivi wataniambiaje? Unasema hivi mimi nitaonekaneje mbele za watu? Unasema lakini Mungu, mbona kila mtu anafanya? Unasema lakini Mungu, mbona kila mtu ananipinga? Sasa kama nikiendelea hivi inawezekana sio wewe, ni mawazo yangu. Mbona nikiendelea hivi kila mtu ananisema vibaya? Mungu anakuambia usiwasikie, nisikilize mimi. Hao wataelewa mbele ya safari. Kuna vitu hawawezi kukuelewa leo wanadamu, lakini mbele ya safari watakuja kujua kwamba Mungu ndiye aliyesema na wewe au ni wanadamu walisema na wewe. Jina la Yesu litukuzwe. Watu wanavunjika moyo, wengine wachungaji, wengine maaskofu, wengine wahubiri, wengine waombaji, wengine wamama wazuri, wengine wadada wazuri, wengine vijana wazuri. Yaani vijana wenye nguvu wametenguliwa kama wavuta madawa ya kulevya. Jana lenye nguvu ambalo lingekuwa linavurumisha mambo kwenye ulimwengu wa roho, leo unakuta ametenguliwa. Kijana kwenye ulimwengu wa roho anatembea, udenda unamtoka. Najua Yesu. Tenguliwa ovyo ovyo. Yaani huwezi hata kumkoromea shetani. Shetani. Huku nje tunakuona unasema shetani shindwa, kwenye ulimwengu wa roho shetani. Binti wa watu kongoloka kabisa. Watu wamekongoloka vibaya vibaya. Unajua kukongoloka? Yaani unabaki scraper. Kwenye ulimwengu wa roho unakuwa scraper. Mnaelewa masklepa nini? Masklepa ni vyuma chakavu vinachukuliwa tu kwenda kuuzwa. Kwa unaona kuwa roho umekongoroka kabisa, umebaki na Bwana asifiwe, haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu. Kwenye ulimwengu wa roho empty, hamna kitu. 0 plus 0 plus 0 minus 0, nothing, hakuna kitu. Unajua watumishi wa Mungu, sisi ndio waimbaji pale kanisani kwetu, sisi ndio waombaji. Scraper, scraper zinajaa kanisani, mifupa imekaa kanisani, hakuna nyama, hakuna mishipa, hakuna pumzi, mifupa imelundamana. Sisi ni wa MORAVIAN, sisi ni wa KKKT, sisi ni wa TAG. Mifupa, mifupa, mifupa. Hakuna anayetaka kusikia maonyo, hakuna anayetaka kusikia maelekezo ya Mungu. Mifupa.
Mabinti wachafu wanachafuana mifupa tu. Fanya uzinzi kama walisomea chuo gani sijui maprofesa. Kuta mtu ni profesa wa kufanya zinaa. Mpaka unamuuliza wewe umesomea chuo gani mpaka ukapata uprofesa huu? Mfupa uelewi chochote. Maiti. Maiti zinasema Bwana asifiwe kanisani. Haleluya wapendwa. Maiti, marehemu. Maiti zinadai haki. Bwana uko wapi Bwana? Maiti, marehemu, marehemu. Marehemu zinapiga suti. Unajisikiaje unakuwa marehemu umeshika mic? Haleluya. Marehemu. Maiti haiwezi kusikia. Hata Bwana akisema maiti inasikiaje sasa? Maiti imezima, imelala usingizi. Alafu watu wanafurahia tu. Na shetani analichezea tu kanisa. Ye. Anaweza kacheza cheza tu. Kwa hiyo vitu gani vimekukwamisha? Umezalau makatazo. Sema makatazo. Sema makatazo. Kuna vitu Mungu alikukataza ukapuuzia, vimekugharimu. Na ndio maana jioni ya leo nataka tuombe. Muombe Mungu akuhurumie chochote ambacho aliwahi kukukataza wewe ukapuuzia, kina gharama kubwa. Kwa sababu unaweza ukashangaa kuna mahali Mungu alikuwa anakupeleka, ulivyopuuzia wewe ukaona unachelewa, upite njia nyingine, ukajidumbukiza kwenye mambo mazito. Jesus. Nataka tuombe. Uko tayari kuomba? Naona muda wetu umeenda, nataka tuombe. Na kuombea kwa Mungu aliye hai. Jitahidi siku ya kesho kuwahi. Jitahidi kuwahi ili tuwe na muda wa kuomba. Nakupa hizi shuhuda ujue tunakokwenda. Kuna mambo mengi Mungu amekuandalia, lakini nani atakufunulia? Sio mtumishi, ni Roho wa Mungu. Sasa kuna vitu ndani yako unaposikia ushindi dhidi ya vitu vinavyoweza kukuharibu, kuna vitu ambavyo vimeharibu usiweze kutembea kwenye mwelekeo. Na siku ya kesho namuomba Mungu tuanze kimoja baada ya kingine kushughulikia mpaka unafika Jumamosi tuanze kusikia shuhuda hapo. Mtumishi, namuona Mungu kabisa. Naona Mungu ananiambia kaskazini. Naona Mungu ananiambia kusini. Ninaposema kusini sio kusini unavyowaza wewe, nasema kusini kwenye ulimwengu wa roho. Jina la Yesu libarikiwe. Uko tayari tuombe? Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu. Kwa nini tuna ishara ya kusalenda? Waliosoma theology wanajua somo la praise and worship. Kunyanyua mikono juu kunaonyesha ishara ya kusalenda mbele za Mungu kwamba hatuwezi pasipo yeye. Ndio maana tuna raise, tunanyanyua mikono yetu juu. Funika macho yako, ambatana na mimi maombi haya. Ambatana na mimi maombi haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo. Nimesikia neno lako. Wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unihurumie Bwana, unirehemu Bwana. Yako maeneo mengi ulioniwahi kunikataza, lakini sikuelewa na nikapuuzia. E Bwana, unirehemu. Eneo lolote Roho Mtakatifu ambalo hukunipa ruhusa mimi nikalazimisha, naomba unisamehe. Jioni ya leo naomba unisamehe, maana kwa kutokutii sauti yako, maelekezo yako, maongozi yako, nimeharibikiwa kwenye maeneo mengi. Kuna maeneo nimeonewa hata na shetani kwa sababu tu ya kutokutii. E Bwana unirehemu. E Bwana unisamehe. E Bwana unirehemu. E Bwana unisamehe. Nimeinua mikono yangu ishara ya kusalenda sawa sawa na neno lako ulilosema, Kwenye Yohana 15 mstari wa 5 ya kwamba pasipo wewe sisi hatuwezi neno lolote, nasi tunainua mikono yetu ishara ya kusema pasipo wewe Bwana mimi siwezi neno lolote. Jioni ya leo naomba unihurumie, naomba unirehemu katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Unitakase Bwana, unirejeshe tena kwenye mwelekeo ulio sahihi, unirejeshe tena kwenye njia zako kuanzia leo, unirejeshe tena kwenye njia zako e Bwana, unirejeshe tena kwenye njia zako jioni ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kilichokufa kwenye maisha yangu, iwe afya au maono yako yaliyopotea, yarejee, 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 yarejee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Afya yangu iliyoharibiwa irejee, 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 irejee kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Aya, jiombe sasa, jiombe, jiombe mtu wa Mungu, jiombe mtu wa Mungu, jiombe, jiombe, usimshangae mwenzako. Omba kwa ajili yako, nguvu za Mungu zilizopotea zirejee ndani yako. Bwana anapo